Baba. Baba ngoja baba.
Sopa. Sopa.
Usifanye hivyo baba, mnafanana nyinyi baba.
Sopa. Baba, mimi nampenda.
Nisikilize kijana, sawa? Na tena unisikilize kwa utuo. Hivi inawezekanaje mwanangu anakosa furaha kwa ajili yako? Yaani mwanangu anashindwa kula, wewe unakula. Mwanangu anashindwa kulala, wewe unalala. Sasa basi, labda nikuambie kitu kimoja. Furaha ya mtoto wangu Winnie iko mikononi mwako. Hilo naomba ulielewe. Na hilo liwe kwenye moyo wako. Sawa? Alafu isitoshe, mwanangu anashindwa kabisa hata kufanya mambo yake ya msingi. Sasa basi, kiserikali uniwezi, kiuchawi uko ndo kabisa. Kuanzia sasa hivi, fungua hayo masikio yako hayo. Mwanangu Winnie utaishi naye hapa kwako, utake usitake, ndivyo itakavyokuwa. Sijui kama unanielewa. Yafanyie kazi hayo.
Sopa, yaani umenivua nguo zote alafu umeshindwa kufanya chochote ukaondoka zako. Hivi unajua mimi najisikiaje? Naumia ndani ya moyo wangu. Ndugu zangu, familia yote, marafiki walijua kuwa mimi naenda kuolewa, lakini haijawa hivyo. Sopa, umenitia aibu. Nakupenda Sopa, nakuhitaji Sopa.
Ya, mpo sawa. Mpo sawa kabisa, hamna ambacho mmekosea. Tatizo sio ndoa. Tatizo ni maisha baada ya ndoa. Ah, Winnie, uliona wapi gari bovu likavutwa na gari bovu? Ah? Au wewe uliona wapi magari mabovu yakavutana? Haiwezekani. Haiwezekani, tusidanganyane, haiwezekani.
Huyu niachie mimi, nitamnyosha. Twende mwanangu. Huyu dada yake kumpiga kimbola tu. Choo kidogo hapati, usingizi hapati. Huyu dada yake kimbola. Twende mwanangu.
Mzee
Sasa
Kwaje? Umeona? Mzao kairejelea.
Lakini kwa nini unapenda kunizalilisha hivyo? Asa ndio tabia gani?
Jana nilikuwa tungi. Nilikuwa tungi sana, nichanganya pombe. Komoni wa nzuki. Niko naota kama niko nje na kojoa chooni. Ah! Aibu.
Hata kama ni pombe baba, umeshindwa kuinuka kwenda nje.
Sasa wewe fikiri mzee wangu mkojo wa mtu mzima unaweza kuvumilika? Tena mkojo wenyewe umechanganyika sio na vikinibu sio vinini.
Komoni jana nichanganya komoni si na nini ile.
Alafu mwenyewe unaongea kawaida kabisa, yani komoni sio imechanganya kinibu sio.
Ah, mkubwa kukosea imo nisameheni. Basi ngoja nichukue dekio nije kudeki. Nisameheni jamani wanangu. Ah, pombe hizi bwana. Si nitakuja kuacha lini si mpaka nitazeeka.
Mimi niliyajua yote yatokea. Nimeyatafuta mwenyewe.
Babe, naomba urudishe bodaboda ya watu.
Ah. Sawa, si nilikwambia ukikucha nitapeleka. Nafika eneo lake bwana, eneo naliona. Vipi bosi wangu?
Poa, inakuwaje ndugu yangu?
Fresh kwema? Fresh kabisa.
Nilikuwa nakukumbuka sasa hivi bro.
Ndio.
Kabisa ulikuwa kichwani kwangu.
Basi ndio nimefika bosi wangu. Sasa mimi kuna jambo kidogo nimekuja nikushirikishe hapa ndugu yangu.
Sawa.
Ehe. Nimepata safari bwana, mimi natakiwa niende Zanzibar. Hivi unavyoniona yani hapa jambo kila kitu lishaka vizuri, atakiwa niondoke. Kwa hiyo nikaona nikurudishie pikipiki bosi wangu, nikukabidhi ili mimi nivuke maji sasa.
Ah, sawa, unarudi lini?
Ah, hapana. Hilo nitakudanganya bosi wangu. Yaani mimi nikitoka hapa huo ndo mguu wa kutoka, mtume kauombea.
Ah, yaani maisha yako yako Zanzibar?
Baba mbele kwa mbele hivi tu. Nyuma mwiko.
Ah, Omondi. Mbona ghafla sana kaka? Anyway, basi nitafute dereva basi nimpatie pikipiki.
Ah! Ah! Sopa hivi pikipiki ukweli yani nikimkabidhi mtu tutagombana. Yaani ni heri nikurudishie hivi, wewe mwenyewe utafute mtu awe anaiendesha. Kuliko mimi kutafutie mtu afu niwe zangu huko Zanzibar mtu ashindwe kuleta hesabu kwa wakati, utanipigia simu. Omondi, mtu ulioletea huyu ananichanganya. Sasa hayo mambo mimi ndo sitakagi, ndio maana nikakuletea. Sababu boda boda sisi tunajijua. Tunajijua wenyewe, wengine vishando. Umeona bwana, kwa hiyo chombo hiki hapo bosi wangu. Ehe, sio mzungumzaji sana kama MC, mimi naomba tu chuma ichomoke mguu wa kutoka. Mimi hapo niingie sasa hapo kisiwani.
Ah, binadamu kweli hawana maana kweli. Yaani pikipiki yangu nimempa mpya, kainyonyoa, cheki mipira, angalia ukote kweupe. Yaani kainyonyoa kila sehemu. Imekuwa uchafu sasa anarudishia pikipiki.
Habari brother.
Bro, wewe ndo mtu pekee ambaye umeharibu maisha yangu. Umevuruga kila kitu kwenye maisha yangu. Umeharibu ndoto zangu. Umeharibu mfumo wangu wa kula. Umeharibu mfumo wangu wa upumuaji. Unaniharibia kila kitu. Hata mke wangu umemchukua. Na ukaona haitoshi, ukamhamisha kabisa akawa upande wako. Leo unarudi unaniambia kwamba habari. Habari ya nini? Hebu niambie, umesahau nini kwenye maisha yangu? Sema nikupe.
Najua tu utazungumza hivyo, lakini kama hutojali, naomba unipe muda tuzungumze.
Hatuna hata mpango wote. Hasa bado yake tufanye mambo tukaishi kwenye mjengo mzuri. Wewe unajua gwaya. Niko na mjanja kumbe fala tu. Sina mtu kama wewe, wewe ni boya tu.
Umemaliza?
Akati naanza nilikwambia, haya ongea.
Sawa. Umenisema, umenichamba vya kutosha. Ila umenikumbusha kitu. Asma.
Abe.
Bwana, ile hati kiukweli nimezunguka nayo majibu ninayopata huko ni kwamba hauwezi kutumia hati ya mtu kwenda kuchukulia mkopo bila mwenyewe kuwepo, au mtu tu akugee kitu pasipo na yule mwenyewe mwenye hati yake kuwepo. Hilo swala gumu. Kwa hiyo mimi nimezunguka nalo, lipo ndani humo limekaa. Ila ninachokuomba sasa, siku ukipata muda chukua ile hati mpelekee mwenyewe. Tutakuja kufungwa mpaka na vitu vya watu. Oho.
Hey, disco kaingia Masai. Toba.
Brother, umenilaumu sana vya kutosha. Umenipa dhambi zisizokuwa na hatia. Na wahenga siku zote wanasemaje? Kikulacho kipo nguoni mwako. Nafikiri mwenyewe ashuhudia ukweli ndio huu hapa.
Asante sana brother. Najua wivu wako ndio umenifanya mimi nijue ukweli. Omondi, hapa ndio Zanzibar. Yaani
Unaenda wapi kiatu unashika? Unaenda kwenda wapi? Kaa hapo.
umeniambia kwamba unakwenda Zanzibar kikazi, hautorudi tena Dar es Salaam. Hapa ndio Zanzibar.
Hapa Dubai.
Hao ndio Zanzibar mzee Chaku na Asma. Hao ndio Zanzibar, sio?
Mgwangu ani unataka tuwafunza? Sasa ngumu fanya nini ongea na huyo huko? Mabaga fresh.
Wala sikudhani. Yaani sikutegemea wala sikudhani. Ama kweli kikulacho kinguoni mwako. Namzania ndiye, kumbe sie. Omondi.
Eh?
Dim dum da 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 dim da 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 dim.